Okay, karibu tena katika mwendelezo wa sehemu ya kwanza. Nani wa kutegua fumbo hili? Sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia pale mama alipokuwa akimpatia mawaidha binti yake na kumtaka ajitahidi kumtafuta baba yake. Mjane yule aliongozana na mabinti wale hadi huko mashariki ya mbali alikotokea. Safari ilikuwa ndefu, kwani ilichukua kama siku moja na nusu. Siku ya pili yake walifika mapema sana. Mama yule aliwakaribisha na alianza kuwaonesha mazingira yote ya pale nyumbani kwake. Hakika mabinti wale walionekana kuwa na furaha kubwa sana. Ilipofika usiku, baba yule alirejea kutokea kazini. Alishangazwa sana na ugeni ule, kwani hakutarajia kama mjane yule ameleta mabinti wa kazi, kwani yeye aliagwa kuwa mjane amefuata mzigo nje kidogo ya mji. Basi mama yule alimwelezea kuwa ametokea huko kuwachukua mabinti hao. Baba yule aliwakaribisha mabinti wale, alianza kuwauliza majina yao. Mmoja alijitambulisha kuwa anaitwa Piala na wa pili ambaye ndo binti yake alisema anaitwa Lisa. Baba yule alishtuka aliposikia wanatokea kijiji ambacho yeye ndo ametokea. Aliwatazama kwa umakini, lakini hakuweza kuwatambua, kwani wakati anatoka huko kijijini kwake walikuwa hawajazaliwa bado. Mwisho aliwakaribisha sana na kuwajuza kuwa jina lake anaitwa Dominic. Dominic ni jina ambalo alijipa baada ya kufika mashariki ya mbali. Basi siku zilisonga bila baba yule kufahamu kuwa anaishi na mtoto wake aliyemwacha akiwa bado tumboni. Mabinti wale walifanya kazi kwa kujituma ipasavyo, hali ambayo ilimfanya mama mjane kuwapenda na kuwatunza kama watoto wake. Maisha yaliwabadilisha mabinti, kwani walianza kuwa na mwonekano mzuri sana. Uzuri wao ulianza kumchanganya mzee Dominic, kwani baba yule alionekana kuwatamani Lisa na Piala. Mzee Dominic alionekana kuchanganywa zaidi na mwonekano wa Lisa. Mzee Dominic alijikuta akimtamani Lisa bila kujua ni binti yake. Baba yule alianza harakati za kuwawinda wadada wale. Alianza kuwapatia zawadi mbalimbali kama njia ya kuwateka warembo hao. Lisa alionekana kuwa tofauti sana na mwenzake Piala. Piala alionekana kutokuwa na msimamo, kwani alijikuta akitegeka na baba yule. Mwisho alijikuta akiangukia penzini na mzee Dominic. Pamoja ya kwamba mzee Dominic alikuwa amedhamiria kumnasa Lisa, hakuwa na budi ya kupita na Piala aliyeonekana kujilengesha. Mzee Dominic alimtumia Piala kama mke wake, kwani muda wote usiku alikuwa akijiachia bafuni na Piala bila mjane yule kujua kinachoendelea. Muda wote Lisa alikuwa akijua kinachoendelea kati ya Piala na mzee Dominic. Alijaribu kumshauri sana Piala ili aachane na mchezo huo wa kutoka na mzee Dominic, lakini Piala hakuweza kumwelewa. Badala yake alimshawishi na Lisa ili na yeye atoke naye, kwani anampatia pesa nyingi sana. Lisa alimuona Piala kachanganyikiwa sana, kwani Piala alikuwa haambiliki kwa lolote lile, yaani ni kama upele umemota mkunaji. Mzee Dominic hakuridhika na Piala, badala yake alianza kumtia majaribuni Lisa. Alianza kumvizia Lisa alipokuwa bafuni. Wakati mwingine alikuwa akimfuata jikoni na kuanza kumlazimisha upuuzi. Mzee Dominic alikuwa akifanya mambo ya kishenzi. Laiti kama angelijua ya kuwa Lisa ni binti yake aliyemwacha bado akiwa tumboni, basi angelipiga magoti na kumwomba Mungu msamaha. Mchezo uliendelea, hali ilibadilika upande wa mjane yule, kwani ni kama Dominic alionekana kupunguza upendo kwake. Mama yule alianza kupata wasiwasi, akihisi pengine hawa mabinti washamvamia mzee Dominic. Mjane yule alianza uchunguzi wa kimya kimya bila mtu yoyote kujua. Siku moja alishtuka usingizini kitandani hakuweza kumwona mzee Dominic. Aliamua kutoka na kuanza kusaka nyumba nzima. Wakati anatembea chumba hadi chumba, alihisi vishindo na sauti za ajabu zikitokea bafuni. Alilisogelea bafu na huku alisikia sauti za watu waliokuwa wakifanya upuuzi. Hakutaka kuwabugudhi wala alichokuwa anakitaka, alitaka kujua ni binti yupi anayemsaliti.
Aliondoka moja kwa moja hadi kwenye chumba cha Piala na Lisa. Mlango ulikuwa umeegeshwa tu, aliufungua. Kitandani alimkuta Lisa peke yake, na hapo alipata jibu kuwa aliyeko bafuni na mzee Dominic ni Piala. Mama yule alichoamua kukifanya kilikuwa cha kutisha sana. Mjane yule aliamua kufunga chumba chake na kufuli, pia alifunga milango yote ya kutokea nje, na baada ya kufunga alielekea kulala kwenye chumba cha kina Piala na Lisa. Baada ya muda, mzee Dominic alitoka bafuni na Piala. Walionekana kufurahia tendo bila kujua mchezo aliofanya mama mjane. Mzee Dominic alielekea chumbani na huko mlangoni alikutana na kufuli kubwa sana. Alijiuliza ni nini kinachoendelea, lakini hakupata majibu. Aliwaza labda mama mjane kaelekea nje, lakini hata mlango wa kuelekea nje aliukuta na bonge la kufuli. Wakati anarejea sebleni, alishangaa kumkuta Piala akiwa anatetemeka. Alimuuliza, nini shida? Mbona hujaelekea chumbani kwako kulala? Piala alimwambia kuwa chumbani hakuingiliki. Mzee Dominic alishindwa kumwelewa Piala. Hakuingiliki kivipi? Kwani na penyewe pamefungwa? Dominic alimuuliza Piala. Piala naye alimjibu, hapajafungwa, pako wazi. Mzee Dominic aliamua kuelekea huko ili akajionee ni kipi kinachomzuia Piala kuingia chumbani. Mzee Dominic aliishia kuchungulia tu, kwani ni kama alikutana na radi kwa kile alichokiona chumbani mle. Mzee Dominic alihisi kuchanganyikiwa, kwani alijua ndo mwisho wa maisha yake ya kuishi kifalme. Piala na Dominic waliwaza pengine Lisa ndo kawachoma, lakini haikuwa kweli, kwani hata Lisa pale alipo kitandani hajui kinachoendelea kabisa. Mzee Dominic na Piala wanaonekana kuchanganyikiwa kwa pamoja. Ile furaha ya kufurahia tendo iligeuka kuwa shubiri na ndimu kali na pilipili ya kuwasha. Hawakuwa na cha kufanya, badala yake walibakia kutazamana tu. Waliwaza pengine watoroke, lakini njia ya kupitia ilikuwa mtihani mzito. Ni saa 10 za usiku sasa. Lisa anaonekana kushtuka usingizini. Wakati anaangaza macho, aligundua mlango haujafungwa. Alishuka kitandani kwenda kufunga. Wakati anarejea kitandani, alishtuka baada ya kuona marapa ya mjane yule yakiwa chumbani mle. Aliwaza na kujiuliza, haya marapa ya mama yamefikaje humu chumbani? Lakini pia alipotazama kwa umakini kitandani, aligundua aliyepo kitandani sio Piala bali ni mama mjane. Uoga ulimjaa Lisa, kwani alijua hali hii sio salama, lazima kuna watu wamepata ajali usiku ule. Wakati ule Lisa alijua dhahiri Piala kafumaniwa. Alinyata taratibu ili akapande kitandani. Wakati anapanda, alimgusa mjane yule, hali iliyopelekea na yeye ashtuke usingizini. Lisa alibakia kuganda kama sanamu, kwani alijua moto lazima uwake, lakini mama yule alimweleza, Lisa, usiwe na wasi wala hofu, pumzika. Mjane hakuwa na ngonjera nyingi, kwani alijua Lisa sio mbaya wake, bali hao ngedere waliopo huko bafuni ndo wabaya wake. Hakika hili ni fumbo, lakini ni kama fumbo limeanza kufumbuliwa. Ni wakati mgumu sana walionao Piala na mzee Dominic. Unahisi ni maamuzi gani anaenda kuyafanya mama mjane juu ya Piala na Dominic? Usikose sehemu ya 3 na ya mwisho kabisa. Yote utayajua sehemu ya 3. Abu Tafawa.